Rubaba TV.
Nitawezaje kujenga banda bora na kwa kutumia gharama nafuu? Hii ni moja kati ya swali ambayo nimekuwa nikiulizwa na wafugaji wa nguruwe mbalimbali, na nikaona nitachukua muda sana nikisema ni mjibu mmoja baada ya mwingine, na nikaona ni vyema sasa niweze kulizungumzia katika kipindi cha leo. Tuweze kujadili namna gani wewe mfugaji wa nguruwe unaweza ukajenga banda la nguruwe lililo bora, lakini kwa kutumia gharama nafuu. Kwa hiyo twende pamoja, na kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kwa kwanza kupata updates. Lakini pia ni vyema kumjulisha na mfugaji mwenzako naye aweze kunufaika na elimu hii. Gharama ya banda bora hutegemea na vitu vikuu vitatu. Kwanza ni aina ya malighafi ambazo unazitumia katika kujenga, lakini kitu kingine ni design au aina ya banda ambalo unataka kujenga, na kitu cha mwisho ambacho kinaweza kikadetermine gharama ambazo unaweza kutumia katika kujenga banda ni idadi ya nguruwe ambao unataka kufuga. Hivi vyote vinategemeana kwa namna moja au nyingine katika kukamilisha gharama za banda. Sasa katika video ya leo nataka nizungumzie tu kwa wafugaji ambao wanaanza, na hata kama ukitazama, ndugu mpenzi mtazamaji, hata ukitazama picha ambazo nimezitumia ni picha ambayo inaonyesha moja kwa moja ni wafugaji wadogo, mtu ana nguruwe watano, sita na kadhalika, na mfugaji ambaye tayari anaanza. Kwa hiyo hata kama ukitazama katika picha ni mabanda niliyo yaweka hapo ni yale ambayo yanapatikana kwa, unaweza ukayatengeneza kwa gharama nafuu, lakini pia yanatumia malighafi ambazo zinapatikana kirahisi na malighafi nafuu sana. Ninapozungumzia malighafi namaanisha ni vile vifaa ambavyo vitatumika katika kujenga banda, kuanzia katika ujenzi wa floors hadi ujenzi wa boma pamoja na uwezekaji. Kwa hiyo wewe kama mfugaji unaweza ukatafuta namna yoyote ile katika kutumia malighafi ambazo unaona zinapatikana kirahisi kwako, lakini pia ambazo hazitakugharimu. Kwa mfano ukitazama katika picha hapo zimeonyesha aina za floors. Unaweza ukatumia simenti, unaweza ukatumia mbao, unaweza ukatumia miti, ili mradi tu wewe kufit na bajeti yako. Kwa hiyo inategemea sasa wewe unapenda vipi. Lakini hata kama ukitazama pia kwenye picha unaweza ukaezeka. Wengi wanapenda kuezeka kwa kutumia matofali, eza bloko ya tope na kadhalika. Na hiyo sio mbaya na ni moja ya njia nzuri sana. Lakini kwa mfugaji ambaye pia anaanza na hana uwezo wa kufanya hivyo, unaweza ukatumia kama hizi njia ambazo kwenye picha imetumika, kwamba unaweza ukatumia miti au mabanzi katika kuweka wigo. Lakini angalia tu unaweka kwa namna moja, kwa namna nzuri ambayo haitasababisha hatari katika banda lako, lakini pia itampa kumkava huyu nguruwe wako ambao tayari yuko ndani. Lakini hata kwa upande wa uwezekaji pia kuna wengine wanaweza wakawezeka kwa kutumia nyasi, wengine kwa kutumia mabati na kadhalika. Pia kama unavyoona hapo kwenye picha, pia ukitumia nyasi utakuwa umepunguza gharama sana, na ukitumia bati pia sio mbaya sana, kwa sababu gharama za bati nazo sio kubwa sana kwa mtu ambaye anaanza. Aidha unaweza kununua jipya au ukatafuta ambao tayari liko used na lipo katika hali nzuri, basi ukalitumia katika kuwezekea. Na tukisema katika aina ya banda, pia hiyo inachangia sana katika kuongeza au kupunguza gharama. Mfano ukiona katika aina ambazo tumezitumia hapa katika picha ni kwamba ni aina ambazo ziko simple na ni aina nyingi, lakini ukitazama kwamba zimetumia design ambazo sio complicated sana, na ni aina ambazo zinawafavor wafugaji ambao wanafuga nguruwe wachache. Kwa hiyo pia aina ya banda ni muhimu sana kuzingatia katika kupunguza gharama za banda. Na tukienda katika kitu cha mwisho ni kwamba idadi pia inaweza ikachangia sana katika kuongeza gharama katika kutengeneza banda. Kwa mfano ukitazama katika picha hapo juu ni kwamba ukiwa na nguruwe 100 au zaidi huwezi ukatumia design hiyo katika kujenga. Lakini pia kuna design nyingine ambazo nimezionyesha hapo nyingi, na unaweza ukazitazama kwamba unaweza ukazitumia pia katika kujenga banda la nguruwe wengi. Na bila shaka banda linapokuwa na nguruwe wengi, basi hata idadi ya malighafi ni nyingi zitatumika, na vifaa vitakavyotumika na namna ambayo inatakiwa kudesigniwa ni tofauti na mtu ambaye anafuga nguruwe wachache.
Kwa hiyo ni tumaini langu umepata picha na nimejaribu kujibu swali la wafugaji hao kwa namna moja au nyingine, na binafsi naamini kwamba umepata maelezo ambayo yanaweza kukusaidia katika kujenga banda bora lakini kwa gharama nafuu. Mpaka wakati mwingine, naitwa Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Subscribe na kubofya alama ya kengele kama wewe ni mgeni au ni mwenyeji lakini hujafanya hivyo. Asante.